Uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninaendelea kukupa muendelezo wa kinachojiri au kinachozungumzwa sana hususan mitandaoni kuhusiana na jambo la mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, kwamba ni wapi alipo, ana changamoto gani, aidha ni mzima wa afya, yuko mapumzikoni au ana changamoto zote za kiafya. Wananchi wengi wanatamani kujua. Sasa mimi nimeamua nikusogezee kwa sababu kumekuwa na mengi yanayosemwa. Kuna wanaodai Paul Christian Makonda ni mgonjwa, lakini kwa mujibu wa wasaidizi wake na viongozi mbalimbali wanaoulizwa kwamba yuko wapi mtu huyu, wengi wanadai yuko likizo, yani yuko mapumzikoni. Sasa kwa mujibu wa mwanamitandao anaitwa Mange Kimambi, yeye anadai ana vyanzo vya kuaminika, yani anasema zile ni credible sources tatu, ambazo hizo katika hizo credible sources tatu ambazo yeye yuko nazo, mbili zinadai Paul Makonda anaumwa, ila moja inadai Paul Makonda yuko mapumzikoni huko Dubai, lakini ameamua kukaa kimya ili wenyewe wanasema anatafuta kiki. Umeona, kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema hivyo kwamba anakaa kimya ili azungumziwe ili apate kiki. Lakini kuna wawili wanaodai Makonda yuko Dubai kwa matibabu, inaonekana anaumwa, amepewa sumu. Lakini kuna mwingine anadai Paul Makonda yuko South Africa, amepelekwa kwa ajili ya matibabu baada ya kudai kuwa amelishwa sumu. Sasa kumekuwa na mengi yanayosemwa, lakini mpaka sasa hivi hata mwenyewe huyo mwanamitandao huyo Mange Kimambi yeye mwenyewe hana uhakika na anadai kwamba anashindwa kuweka wazi msimamo wake au kupublish hizi taarifa za kuonyesha yeye ana uhakika na taarifa zipi. Na haya ameyasema akiwa kwenye Insta Live, akielezea hili swala, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi, watu wanauliza, wanatamani kujua kwamba Paul Christian Makonda yuko wapi. Na vyanzo vya kuaminika au media za kuaminika, mfano Millard Ayo walifanya mahojiano na Ras, kwa sababu mara nyingi Ras ndo mtu wa chini yake, yani kutoka mkoa mkoa anayefuatia chini yake anakuwa ni Ras. Sasa aliulizwa Ras wa mkoa wa Arusha kwamba yuko wapi mkuu wa mkoa wa Arusha, maana hajaonekana kwa kipindi kirefu. Je, yuko wapi na yuko katika hali gani? Rasi wa Arusha akasema Paul Makonda ni mzima wa afya, ila yuko mapumzikoni na pengine labda hataki usumbufu wa aina yoyote, na ndio maana ameamua kukaa kimya. Lakini siku chache baadaye akaulizwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye ndo anakaimu nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha Bwana Nurdin Babu, naye pia alivyoulizwa akasema Makonda ameomba likizo na amekubaliwa na waziri mwenye dhamana, na sasa hivi yuko mapumzikoni kwa siku zisizozidi 28 kama ulivyo utaratibu wa kawaida wa viongozi au watumishi wa serikali kwenda mapumzikoni kila baada ya muda fulani, yani kila mwaka nafikiri baada ya kutumikia kwenye nafasi fulani unaenda likizo na wewe ukapate kupumzika. Sasa ni kama watu wengi hawaridhishwi na hayo majibu ya kusema Paul Christian Makonda yuko likizo. Na hapa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Paul Christian Makonda, posti yake ya mwisho kwa ukurasa wake kwa Baba Kigan au Paul Makonda, posti yake ya mwisho kabisa kuiposti aliposti Julai 21. Aliposti tu video, haikuwa na caption yoyote. Unaona? Haikuwa na caption yoyote ile, lakini kuna watu wakaja ka comment, mfano kama akina Agi Simba na nani wakaandika Mungu akulinde. Juma Nature anasema umesomeka kamanda. Unaona? Sasa hiyo kama hiyo haitoshi, mimi nikaona niende kwenye source nyingine, nikaenda kwa mke wake. Sasa mke wake posti ya mwisho kabisa aliposti Julai 26, wakati Paul Makonda aliposti Julai 21. Mke wake aliposti Julai 26, ni picha tu yenye maneno anasema I will become all I was created to be. Umeona hiyo? Lakini pia kitu ambacho pia kikanifanya niingie chimbo kwenda kudadisi ni nini hasa anamaanisha hapa, ni baada ya mke wa Paul Christian Makonda anayefahamika kama Nikki Paul kule, yani ukurasa wa Instagram wa mke wa Paul Christian Makonda unaitwa Nikki Paul.
Sasa kwenye ukurasa wa Nick Paul ameandika, amepost picha, anasema hivi, hii picha inaonyesha if the devil sends any junk your way, just label it return to sender in Jesus name. Inaonyesha kidole hivi. Umeona? Lakini kwenye caption sasa ndo akaweka maneno yafuatayo. Yaani akaandika Isaya 41:9 hadi 13. Na mimi ikabidi sasa niingie sasa kwenye Biblia kwenda kuangalia hivi vifungu vya Biblia vina maana gani hasa. Na Isaya 41 mstari wa 9 anasema hivi, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Mstari wa 10 anasema hivi, huo ulikuwa mstari wa 9. Wa 10 anasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 11 unasema hivi, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mstari wa 12 unasema hivi, utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale walioifanya vita juu yako. Na mstari wa mwisho ambao ni wa 13 hapa ameusema hivi, kwa mujibu alivyoandika yeye, mstari wa 9 hadi wa 13 anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Sasa ukiangalia hii mistari yote kuanzia wa 9 hadi wa 13, dhamira kuu au dhima ya hichi kifungu ni usiogope. Sasa hii inamaanisha nini? Inawezekana kuna jaribu wanalipitia hii familia ya Paul Christian Makonda, na kwenye kufarijiana au kufarijika na kwa kumtegemea Mungu, ndio maana pengine wameandika hichi kipande cha mstari chenye kuwatia moyo kwamba msiogope, kwa maana wao wanatakiwa kumtegemea Mungu na Mungu katika nyakati zote atakuvusha. Hii ni kama inataka kurelate na mapito kwamba inaonekana kuna mtu anapitia kipindi kigumu. Katika kipindi kigumu ndo kuna hizi Bible verses ambazo zinatia moyo. Sina uhakika, lakini hayo ni maneno yangu na kwa kurifaa hichi ambacho kimeandikwa kwenye peji hii ya mke wa Paul Christian Makonda. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba ukimya wa Paul Christian Makonda kila mtu ana mashaka nao, kwamba hatujazoea kumuona katika hali hii, hatujazoea kumuona akiwa katika ukimya wa namna hii, hasa anapokuwa kwenye nafasi za uongozi, kwa sababu tulimuona Paul Makonda alikuwa kimya sana kipindi ambacho hakuwa na nafasi yoyote ya uongozi, yani kipindi ambacho mwenyewe anadai alikuwa amepumzika. Hatukumsikia popote, hakuonekana popote, alikuwa ni mtu wa kuishi maisha yake private, tunasema alikuwa low key, hakuwa akionekana mara kwa mara na nini, alikuwa hakuwa akisikika, ila tulianza kumsikia pale alipopata teuzi ya kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Tumekuwa tukimsikia mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, sio mtu wa kupoa yani. Kwa hiyo hii hali ya ukimya wake imekuwa ni hali ya kushtusha na kustaajabisha, na ndio maana watu wengi sana wanatafuta taarifa za kutaka kujua mkuu wa mkoa wa Arusha yuko wapi, huyu Paul Christian Makonda yuko wapi kwa sasa. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati ukifika yeye mwenyewe atajitokeza, na hii kiu ya watu ya kutaka kujua yuko wapi, anafanya nini, ana changamoto zipi, itakuwa imekwisha. Lakini yote kwa yote, tuendelee kumwombea na tuendelee kuamini kuwa ni mzima wa afya, kwa sababu ni mkuu wa mkoa ambaye amewasaidia watu wengi na anawatendea watu wengi mazuri. Japokuwa kama binadamu huwezi ukakosa changamoto zako, sio kila mtu atakupenda, lakini tusiishi tukimwombea apate ugonjwa au afe, kwa sababu pengine ana kusudi lake kuwepo duniani. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali kabisa na mtandao wetu wa kijamii, kwa sababu tutakuwa tukikuletea updates nyingi na kwa haraka kadri tunavyozipata ili